The commissions established.
Baada ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kupeana majina wanasiasa walio na madoa kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC, tume hiyo sasa imeelezea kutoridhishwa kwake na jinsi IEBC iliidhinisha idadi kubwa mno ya wanasiasa hao.
They are saying it's none of our business to do the clearing and the vetting of the candidates. One may ask a very simple question. If it is not our role, why did they submit the names to us? What was our business?
EACC sasa inaonya kuwa iwapo Wakenya watawachagua wanasiasa wanaohusishwa na ufisadi na ambao hawazingatii maadili mema, bunge lijalo litakuwa na idadi kubwa mno ya viongozi wanaotajwa kuwa hatari ya maendeleo ya taifa.
There's a danger of this country that at all levels of government, and specifically the National Assembly, the Senate, and the governors, you may even end up having 60% of what I will call white-collar crooks taking over political position in this country.
Hii leo EACC imefanya mkutano na viongozi wa kidini ambao wananuia watasaidia kuhubiri ujumbe wa kuelimisha Wakenya kuwa makini wanapofanya uamuzi katika uchaguzi wa Agosti 9.
Clergy from all faiths, let us utilize the positions of social and moral influence in advancing the call for citizens to take up their civic responsibilities and elect leaders of integrity.
Kwa pamoja viongozi hao wa kidini sasa kwa kauli moja wamekubaliana kusaidia katika kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu unazingatia maadili mema.
We therefore urge all Kenyans to vote out all candidates who have corruption tags as a means of securing good governance post 9th August 2022.
Tume hiyo vilevile inaonya magavana wanaokamilisha hatamu zao dhidi ya kutofyonza na kupora mali ya umma, kwani watachukuliwa hatua. Joel Chacha, K24TV, Nairobi.